Guys, watu wanazungumza kuhusiana na issue ya Aliyah pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na Zuchu. Baada ya kusikia kwamba Diamond anachokifanya ni sandakalawe kwa hawa watoto wawili wa kike, tukiwa tunamzungumzia Aliyah na bibi Zuchu, watu wakaanza kusema jamani, hizo sandakalawe zinazoendelea kati ya hao mabinti wawili ambao Diamond anafanya, atakayepata na apate, ambaye atakosa basi atapata kesho yake, ni vizuri. Maana wanasema kabisa kwamba Diamond anawatumia vibaya wa mabinti za watu. Ni kweli Diamond anawatumia vibaya mabinti hawa, ama ni wao wenyewe ndio wamesababisha kutumiwa vibaya? Mimi nataka tu mfunguke, mtueleze kwamba is it really kwamba Diamond anamtumia Aliyah pamoja na Zuchu vibaya, au wote wawili Zuchu pamoja na Aliyah wameamua wenyewe kutumiwa vibaya? Kwa sababu najua hamjui kinachoendelea, lakini mimi ndo nawajuza na waambie hivi, za ndani kabisa za kuaminika ni kwamba Aliyah pamoja na Zuchu wote sasa hivi wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, ingawa ndo hivyo Diamond hayuko tayari kabisa kuweka wazi mahusiano yake halisi, ila anawatumia hao wadada wote wawili. Watu wengi wakiamini Diamond Platnumz itakuwa yeye anapenda tu kutembea na wanawake ili aweze kujipatia nyota ing'ae nyota, jamani nyota. Sasa ndo hivyo za ndani kabisa, wengi wanazungumza na wanasema kwamba hivi Diamond Platnumz inakuwaje? Yaani inakuwaje anatembea na mabinti wote hawa wawili na anamuoa yupi? By the way, mimi najua hao wote ni mabinti wa Kiislamu, kwa hiyo kitu chochote kinawezekana bana. Yeye akiamua tu anachuza, anaamua ni yupi amweke ndani na ni yupi wa kumuignore, yani ni maamuzi yake yeye kama yeye. Lakini ndo hivyo, Diamond Platnumz sasa hivi anakula kote kote, yani anakula kwa Zuchu, lakini pia anakula kwa bibi Aliyah. Sasa hivi ajali wala nini, na imekuwa ikishuhudiwa mara kibao kabisa Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Kwa hiyo warembo hao wawili Aliyah pamoja na Zuchu wamekuwa wakishuhudiwa wote wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, ambako movement zimekuwa zikionekana nyingi sana za Diamond kwenda kwa Aliyah katika apartment ambazo amempangia huko Salasala. Lakini pia Zuchu tunafahamu na hilo liko wazi na sio kitu cha kufunika funika, ni kitu ambacho kiko wazi na kila mtu anajua kabisa kwamba Zuchu bwana na Diamond Platnumz wana mahusiano ya kimapenzi. Yaani sasa hivi bana, mambo ni mengi nyie watu, mambo ni mengi kiukweli na muda ni mchache, lakini ndo hivyo, kila mtu anajiuliza maswali mengi sana. Watu wanasema kwani inakuwaje hivi, inakuwaje watoto wanakuwa wanakubali hizo issue? Yani why? Kwa nini wakubali watu wawachezee? Kwa nini wakubali wao kutumika hivyo ambavyo wao wanatumika? Oh, ni kama sio sawa. Lakini ndo hivyo, mi naona bana hawa watoto wa kike wote wanatamani kudate na Diamond Platnumz kwa sababu ya jina alilonalo, ustaa alionao, umaarufu alionao, basi ndo unawapelekea hawa wote wanajitoa mwanga tu, na kila mtu anaamua kwamba bana atakayepata na apate, mwenye kukosa na akose. Yani inakuwa kama sandakalawe. Yani sasa hivi bado kuna mambo mengi ambayo hatujayafahamu, haswa kwamba ni kwa nini Zuhura anawekwa ndani kwa Diamond huku Diamond bado anaenda kuhangaika kwa Aliyah. Na tukumbuke kwamba Aliyah ndiye ambaye alianza mwanzo kudate na Diamond Platnumz, alafu akaja Zuhura ambaye ni Zuchu akaja akamuondoa sasa Aliyah kwa Diamond Platnumz, na wakati yeye Aliyah alimkaribisha Zuchu kama Zuchu kama rafiki wa karibu tu, lakini mwisho wa siku according to zile za ndani kabisa ndio Zuchu akawa sasa ile close na Diamond Platnumz, ambako watu wengi wanamblame Zuchu kwa kumwambia kwamba yeye ndiye alikosea. So at the end of the day ikifika hatua akisikia kwamba Diamond yupo kwa Aliyah, hatakiwi kuzungumza, hatakiwi kununa, yani hatakiwi kusema kitu chochote, anachotakiwa nyamaze, avumilie tu yote ambayo yatakuwa yanaendelea. Yani kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sana kati ya Zuchu pamoja na Aliyah, lakini na huyo Diamond Platnumz ambaye mimi naweza nikasema bana anawatumia wanawake vibaya sana, lakini pia anawaharibu kwa namna moja ama nyingine, tena anawaharibu vibaya, yani hawaharibu kidogo, anawaharibu vibaya sana, kwa sababu at least ingekuta basi yani hata ile nomo tu unakuta anawatumia vizuri kawaida, lakini hii inaonyesha kabisa anawaharibu vibaya, kwa sababu just remind you kwamba Zuchu alianza yeye hapo pale Wasafi, lakini Aliyah akaja, lakini Diamond alikuwa hajaanzisha mahusiano ya kimapenzi na Zuchu kwa sababu alikuwa na ile respect. Sasa ile kuwa close na Aliyah, kwa sababu Aliyah alikuwa close na Diamond, basi naona ndo naye akapata upenyo wa kujiachia Na kuwa close na huyo Diamond Platnumz, ndo maana akamtega sasa na akachukua ile nafasi. Lakini mimi naamini Diamond Platnumz yupo mwanamke ambaye atakuwa anampenda na yamkini kao wote yuko nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini kute hata ampendi kati ya hao wote wawili. Kwa hiyo sasa hivi ni sandaka lao ya Amina, atakayepata apate, ambaye hatopata asipate, hivyo hivyo, kila mtu apambanie hali yake. Sasa guys, hatujamaliza, mimi naendelea kuzungumza kwa sababu ninachotakiwa kuwajuza hapo, nachotakiwa niwaonyeshe na tuzungumze na tuweke wazi kwamba side story ya hiki ambacho nasema kwamba sasa hivi Diamond anachokifanya ni sandaka lao, atakayepata apate, atakayekosa akose, avumilie, kesho yake tena sandaka lao itakuwepo hivyo hivyo, atakayepata ambayo itakuwa ni bahati yake na nizamu yake apate. Tukumbuke sasa Diamond bado pia ana uwezekano mkubwa sana wa kurudiana na baadhi wa maex wake, asimo kuwepo tu Hamisa Mobetto pamoja na Zari hatuhesabii. Though Zari hana maamuzi sahihi, anaweza tu akapita na babake kwa sababu walikuwa na ile koo nzuri sana, relationship ilikuwepo nzuri sana, sema ndo hivyo tu. Ubabe wa Zari pia na hizo embarrassment huyu bidada huwa hapendi, kwa hiyo akaamua kujitoa. Sasa lakini kwa upande wa Tanasha, Diamond akitaka kurudi pale akikomaa na uwezo wa kurudi kabisa, yani kwa ex wake Tanasha. Kwa hiyo bado Diamond ni mwanaume ambaye haeleweki ni kipi anataka ni kipi hataki. Msimamo wake wa mahusiano ya kimapenzi haujulikani mpaka leo, kwa sababu bado huwa anahangaika pia na wanawake wengine wa nje, maside chick hao. Yani huwa ni kizungumkuti kiukweli, yani ni mambo ya heka heka kwa Diamond Platnumz. Hajawahi kuwa settled, hajawahi kuwa kutulia, hajawahi kukaa onekane kwamba which is right kwake, which is wrong, ni kitu gani anakitaka na ni kitu gani ambacho yeye hakitaki, anakiwekea mipaka. Lakini mara nyingi huwa bana hawezi kutulia. Na hata Zari the Boss Lady alimwambiaga yule Fantana ambaye pia tumemuona ana ukaribu sana sasa hivi na Noeli, na kama tunavyofahamu Noeli pia ni mtu wa karibu sana kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunajiuliza inakuwaje tena jamani, nyie Fantana na Noeli, Noeli designer wa Diamond na Fantana nini tena? Lakini tunajua inawezekana ni mwendelezo wa ile Young Famous and Africans, ile series ambayo inaendelea, I mean season, sio series, season ambayo inaendelea sasa hivi, ambao pia watu wengi wanaamini ile ndoa ya Zari na Shakibu sio ndoa kweli, itakuwa tu ni moja kati ya real story ambayo ipo kwenye ile season. Though sisi tuliona ni ndoa kweli, pete anazo Zari the Boss Lady amevaa, amevalishwa na Shakibu, so nobody knows kama ni just a real life ya season ya Young Famous and African inayosimamiwa na Netflix ama kuna kingine ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Lakini ndo hivyo, eka eka za Diamond Platnumz ameamua kuwafanya wa mabinti, yani anawachezea, yani ni mwendo wa sandakalawe tu, atakayepata poa, asiyepata poa, maisha yanaendelea, unarizika. Ambaye anatakiwa kupata child support anapata, ambaye anatakiwa kupata, ambaye hata azungumzwagi na watoto hawako considered, ndo basi. Do ni hatari.